Bila shaka unazidi kutazama jukwaa la KTN ikiwa zimekatika takriban dakika 31 baada ya saa 12 magharibi. Karibu sana kwenye kipindi hiki kama ndio mara ya kwanza unaanza kufungulia runinga yako na kujiunga nasi. Tunaangazia swala zima linalozungumzia ugavi wa rasilimali za kitaifa, hususan tukizungumzia ule mfumo ambao umekuwa ukijadiliwa sana katika majuma mawili ambayo yamepita ama katika takriban mwezi mzima. One man one vote one shilling ni jambo ambalo linaonekana ni kwamba limegawanya pande za siasa na kimaeneo pia, baadhi ya viongozi wakisisitiza wao wanataka mfumo tofauti na wengine wakisema mfumo uliopo sasa unafanya kazi. Je, mfumo uliopo sasa unafanya kazi, Kinuthia?
Mfumo ulioko sasa unafanya kazi kwa manufaa ya wachache. Kwa sababu ningependa kusema hivi, kwa sasa unaona masomo yamekuwa bei ghali sana.
Ndio.
Mimi sijaiona serikali kama hii. Capitation ya mashule sasa unaona mpaka maheadmaster wanalia kila wakati, hakuna, hawapati. Na watoto wetu sasa university nimeona wametoa fee structure ambazo zinaelekea shilingi 700,000 kabla mtoto amalize uni. Hatujaiona hivyo tangu tupate uhuru. In fact nasikia watoto wetu sasa wanaanza kupangiwa vile wataenda kusomea Tanzania na Uganda na wapi. Mimi sijui hao wanapeleka nchi, lakini waliambia wawekezaji waende waweke Uganda wakuwa wakileta huku. Kwa hivyo inakaa hata watoto tusomeshee Uganda na Tanzania tukuwe tunawaleta huku wakiwa na degree. Ningependa kusema kazi kwa sasa haifanyiki kwa sababu unajua Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwa anataka kuacha uongozi aliangalia, akatazama, akaona hapa kuna shida. Resources mahali zinatoka na mahali ambapo zinaelekezwa na mahali zinamalizikia na mahali zinazotumika sana sio the same, kuna tofauti. Ng'ombe analishiwa hapa lakini maziwa yanakamuliwa kule chini kaunti nyingine. Sasa ikakuwa lazima tutafute njia ya kuhakikisha kwamba mahali ambapo ng'ombe anapata lishe pia panapatikana maziwa ambayo yanatoshana na lishe ambayo ng'ombe anatoa pale. Sasa hii formula ambayo tuko nayo sasa haifanyi kazi kabisa, haifanyi kazi kwa sababu hii ni formula ambayo mimi saa hii hata nikiweza saa hii naweza peleka mtoto wangu ni register aanze kusomea shule ambayo iko huko mahali ambapo watu wanapatiwa basari nasikia za 30,000 badala ya kufinyana hapa tunauana Juja na Ruiru kupata shilingi 800.
Ndio.
This formula is not working. Na kitu ambacho kinafanya pia isiwork ni kwa sababu pia wale ambao wako in charge hawajui wanafanya nini. Na ndio maana unasikia watoto sasa wameanza kupelekwa shule Tanzania na Uganda wakafanya university huko.
Sidhani kama hilo ni kweli, Fadhili.
Ni ukweli kwa sababu ndio wanaenda. Wakenya, Kenyans are very adaptive. Wacha nikwambie, na mimi nataka ujue ukweli sahi. Ingieni kama KTN mufanye research ya every university, muitishe fee structure, mseme mnataka kusomesha watoto huko. Ukompare fee structure ya 2022 na saa hii, it is more than 3 times. Na mimi nakwambia ukweli. Sasa utasomesha mtoto hapa ama utampeleka Kampala? Watu wanapeleka Kampala, si hata wawekezaji waliomba waende Kampala. So sisi kila kitu tunafanyia huko, tunaleta huko final product.
Ndio. Tukizungumzia mfumo, umekuwa kiongozi kwa muda mrefu. Mfumo huu ambao upo ndio ambao umekuwa ukitumika toka Mwai Kibaki marehemu, na sasa hivi pia kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Tunapoweka msukumo wa one man one vote one shilling, ule mfumo uliopo sasa tukiutathmini ni kwamba haujatekeleza makubwa ama ni wasaa wake umekwisha, unafaa kubadilishwa?
Well, niseme umefika wakati yake ya kubadilishwa. Let me say this, wakati kulikuwa county council, that was the best system. County council walikuwa hapewi pesa, hapana.
Ndio.
Walikuwa wanaongezewa kitu inaitwa ratif kidogo sana, lakini walikuwa wanaokota pesa wao wenyewe.
Ndio.
Nakumbuka kama kwetu Nakuru, hata huyu MP wa Rongai Chebor alipewa zawadi, I think it was 2012 or something like that, kifika kumalizika kuwa county ambaye ilikuwa namba 2 kwa kuokota pesa. By that time it was good, and that's what we are saying, they were collecting money kwa bidii yao kwa county. Serikali inaangalia inaona hawa wamekuwa wangeongezewa kitu fulani, wanaongezewa kitu inaitwa ratif. But now every counties have relaxed. They don't collect money the way to be given. We must make sure that people work. Unaona Museveni wakati alikuwa hapa, did you hear his statement? Alisema kuna watu yake na ni watu wanashangaa, ni watu bure. Wanamwambia afunge mchele ya kutoka Tanzania Ati ndio mchele yao inunuli. You heard him saying that.
Alisema ndio
Akaambia that is rubbish. Tunafungua Afrika ndio kuwe na competition ya nini?
ya biashara ndio.
Ya biashara. So akaambia mkuze mkishindana na Tanzania. And Tanzania is the same thing. We want our people to wake up. Kila county, kila nini wafanye kazi kwa njia mzuri na kwa bidii. Let me tell you. The idea of some areas tunasema sasa kama Turkana. Turkana iko na mafuta. Inasemekana iko na maji itaweza lisha Kenya mzima maji. We are saying hii pesa inaombwa kutoka nje nyingi ielekezwe huko. Sasa sio one man one vote one shilling, lakini investment ya serikali. Pesa kama hiyo ichukuliwe ipelekwe huko, wachimbe mafuta, watoe maji, and everybody will start learning going there for employment. That one is okay. Watu wasiwe na confusion, ni kama tunasema area zingine isipewe nini development. No, lakini iwe na special kit. Hii pesa tunakopa, tuende huko tufanye mambo ambayo itaweza kuexport kwenda nini, kwenda nje. Saa hii labda Kinuthia anajua, pengine ataweza kuadvise me on that. What happened with mafuta Turkana? What happened? Kwa sababu ilichimbwa, wakaleta vita, lazima wapewe 25%, wakapewa, tukaona malori imefuatana kupeleka mafuta Mombasa. We have never heard about it. So hizi pesa zingine afadhali hata tusimamishe barabara hizi tunajenga, we invest in Turkana kwa mafuta na kwa maji, but we don't go on the period. That's what I would say. Iko shida. Niliona hii juzi hii nilianzisha kitu tu kwa mchezo na hiyo Kinuthia, nikasema G7. Watu wakaanza kutengeneza makofia ya G7 namna hiyo tu, and I was saying ni kitu ya kuweza kutumia Nakuru kwa usawa, tujijenge group ya kuweza kutetea wamama wa kaunti, gavana wetu na watu wengine wamama wakashikana wakasema because there are seven women governors, wakajiita G7 governors. Eh? Sasa wameenda hiyo, walikuwa na rais huko, wamepewa pesa ya kuinvest on G7. Sasa because there are seven counties, what about other counties?
Naam.
What will happen?
Swali zuri, swali zuri ambalo umemuuliza Kinuthia.
That's what tunasema usawa.
Wengi wa wale wanaolalamika, nimeona viongozi wa kutoka Elgeyo Marakwet jana wakizungumzia suala hilo la one man one vote, wakihisi kwamba litawafinyilia. Vipi kuwe na usawa, one man one vote one shilling itekelezwe na kila mmoja asijihisi kwamba yule mwenye watu wengi amepata na sisi wenye wachache tumepoteza?
Mimi kila ninachosema ni hivi na ni kama hatuelewani. Hatujasema shilingi hata moja iliyoko Elgeyo Marakwet itolewe. Hatujasema shilingi hata moja iliyoko kule kwa Sudi itolewe ipelekwe Mount Kenya. La, tumesema pesa walizonazo wabaki nazo, lakini palipotolewa zile wakapewa, patolewe zetu tupewe, ili ama wafanye hivi basi tukubaliane na wao.
Ndio wapi hapo?
Basari kama ni kupeanwa zinapeanwa, tunaanza na mahali ambapo watu ni wengi. Wakishafanya hesabu kama kila mtu anapata 800, watoto wao pia kila mtu anapatiwa basari ya 800, basi tusipewe pesa zaidi.
Yes.
Tuseme basi hakuna shida, let us do the maths. Ruiru wanapata ngapi kila mtoto? 1,000. Bas kwa hizo constituencies za kina Kipchumba Murkomen na kila mtu, kila mtoto apatiwe basari ya 1,000, na hiyo maneno tumalizie hapo. Lakini hatutakubali mahali ambapo tunakaa mnatuambia nyinyi hatutaongezea pesa ama msiongezewe pesa, ilhali wao watoto wao akienda anapata cheki 10,000, 15,000, 20,000, 30,000. Hatutokubali. Ama tubadilishane nafasi basi. Sisi ikifika wakati wa basari tunapewa hizo za 30,000 30, wao wanapewa 1,000 moja, na kusibadilishwe, kusiwe na one man one vote one shilling. Hiyo ni sawa, mimi sioni shida. Tuende saa hii kila MP ambaye ako in those less populated areas atupatie check zake za last 3 years, utaona ni pesa ngapi hizo. Sisi tuanze kupatia watoto wetu wao na wao hizi 800 tulikuwa tunapigania hapa Juja na Ruiru tunauana, wapewe hizo 800 800, 1,000, 1,200, wapewe hizo. Kama watakuwa sawa na hizo, basi hii debate ya one man one shilling one vote imeisha. Lakini sio utuambie tuko sawa na hatutaki, lakini wewe mtoto wako unampatia 20,000 alafu unachekelea hiki imepewa 800, unachekelea tu kwa wala wanapewa 1,000, wewe unapatiwa wako 20,000, alafu unasema we don't want this debate. We will have this debate as long as watoto kuna hao ambao wanapata pesa nyingi za masomo kuliko, kwa sababu mtoto aliyezaliwa popote Kenya hii wanatoshana.
Kama mtoto ako kidato cha 8 na mwingine kidato, I mean darasa la 8 na mwingine darasa la 8, hawa watoto wanatoshana. Kwa hivyo kama huyu anapewa 1000, huyu apewe mmoja. Hakuna mtoto Mkenya kuliko yule mwingine.
Njia sawa ya kutekeleza ni ipi? Maanake tunaonekana ni kwamba tunasema njia sawa ya kutekeleza ni ipi kisheria?
Tumesema njia sawa ni hii, na mimi nilikuwa nimesema kisheria we remove hii kitu inaitwa bursary completely. Unajua kuna bursary ya MCA, kuna ya MP, kuna ya senator, kuna ya governor, mpaka kuna presidential bursary. Alafu kuna pesa ya HELB. Alafu amalgamate hii pesa yote, weka kwa kikapu moja. Kama school fees ya mtoto wa shule ilikuwa 10,000 kila mtoto Kenya, hii pesa yote ikiamalgamatiwa irushwe huko ndani kwa school fees, itabaki basi kila mtoto Kenya atalipa 3,000 tatu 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 tatu, tutatoshana. Hiyo ni sawa. Lakini sio ikue MCA ako na bursary, MP ako na bursary, governor ako na bursary, kila mtu ako na bursary. Ukienda kupeana kule watoto hawapati pesa ambayo inatoshana. Ichukuliwe yote iwekwe kwa kikapu kimoja national. School fees iangaliwe watoto wote Kenya, ilipwe na hizo mabursary, hiyo pesa yote iishe. Then mzazi astruggle kulipa ile kidogo. Kama ni kila mtoto mzazi 25 in every corner of the country, tutoe the same. Lakini haiwezi kuwa kuna mtoto ambaye anajihisi yeye ni Mkenya kuliko mwingine kwa sababu yeye analipiwa 20,000 na mwingine alipiwa 1,000.
Naam, kuna mchakato mzima wa kuanzisha hii sheria. Manake kumekuwa na minong'ono, imewekwa kwa BBI haikuweza kufaulu. Vipi tunaifanya ikuwe sheria?
Unajua sheria the way inaundwa, ambaye kama sasa hii budget ambaye inakuja inaanzishwa Treasury. Treasury ndio wana propose budget, inapelekwa cabinet. Cabinet ina approve, alafu inaletwa kwa bunge kwa majority. Majority anaitaja, speaker anapea kamati husika. Hii sasa hii ya Kimani huyu wa Molo inapewa husika, wanaizungumzia ni yule Kimani aliruka fence yule, wanasema mkila mkate inaleta sukari, kwa hivyo muachane na mkate, diabetes.
Ni huyo. Inaleta diabetes.
Na yeye mwenyewe amesema no, ni mambo imekuwa kwa runinga ndugu yangu, hatuwezi mambo ya kuongezea.
Tuachane na hayo mwenyewe haiko kujitetea. Tuzungumzie haya hapa. Ni sawa.
Hata amesema tuende factory tupeleke nje Uganda, tutengenezake furniture na vitu vingine tunakuja kuleta hapa. Na ndio Kinuthia amezungumzia hapa, hata masomo itaweza kuwa namna hiyo, tuletee shida. My brother, you like me, unanipenda kama ndugu yako, unanipenda kama ndugu yako, kama Mkenya.
Kama Mkenya. Ndio.
Wewe unanipenda kama Mkenya.
Ndio.
Kwa nini unataka mtoto wako asome mzuri, wangu asome mzuri? Why do you want that? Don't you see itakuja ukabila, itakuja mambo ya shida ya kufinyilia wengine. Let our children be equal. Vile Kinuthia anasema on the bursary na masomo iwe equal. Kuna watu wanapata hiyo pesa ni watoto wao ni wadogo, wanaweza kulipa, wanalipia hawa secondary, wanalipia hawa university, wanalipia hawa kwenda Ulaya. Why do you want? Tunaumia wengine hata kulipia mtoto wengi secondary, university hakuna. They don't get that money. Equality hiyo tunataka, not more. Wako wasome mzuri kwa sababu ni mwana Kenya, wangu asome mzuri na ni mwana Kenya, wa huyu asome mzuri mwana Kenya. In fact, hii one vote, one man, one shilling, one Kenya. That's how we should add now. One man, one vote, one Kenya. Kwa sababu it is for Kenyans. It's not for individual. Hii kitu ni very sensitive. Kwa sababu inaumiza wengi. Inaumiza wengi sana. Na usione Wanjiku kama ni mtu wa kuchezea, anasikiza na anaiona vile iko hiyo kura. Kwa hivyo tufanye usawa na tuondoe ukabila ya kuanza kusema sisi. Nimekopea mfano kwanza, nirudie hiyo tena ya kusema constituency sasa zinapewa kuandika askari maybe 20, GSU 20, AP 20, nini je, wakiandikwa namna hiyo. Kwa wale wako na population kidogo, ija ikawa wakuwe polisi ya kutuongoza Kenya mzima, kwa sababu all of them watakuwa polisi.
Ndio.
Eh? Na sasa wale wana 200 and something na wanapewa hiyo 20, hata equality hata ya security itakuwa wapi? Are you seeing? So we are saying let's be equal na tufundishe Wanjiku hapa hakuna ukabila. Tunataka umoja, ile Raila alianzisha ya kusema mkate ugaiwe kwa usawa. Eh? Alisema hivyo.
Mkate igawiwe kwa usawa.
Ndio.
Na ambapo sema namna hiyo, mimi naomba na nataka kuambia wenzangu, msiende pale mwanze kusema nyinyi ndio mnapiga Riggy G kwa sababu alisema one man one vote, mnapiga. Watu hao wachache, Raila akisema one man one vote, hii budget iangaliwe mzuri, mnaanza kupiga. It will put you in an awkward situation. Kwani hii nchi ni ya watu hao wanne, wanaendaga pahali tu wanakuwa hao ndio watajibu, hao ndio watakataa, na wakiwa kitu wanataka kufanya wanapanda gari, kuna pahali wanaenda kufanyia nini? Kufanyia hiyo mambo. No, that is not right.
Kuna wakati niliambia watu kitu na wakasema labda wewe fanya mambo akili yako wakati mwingine ni kama, kwa sababu nilisema hivi, kuna mahala ambapo watu huwa hawana tashwishi na takwimu. They have no problem with calculations. Unapoenda mahali ambapo panaitwa mochari, unaambua kabila fulani kuna watu 10, kabila fulani 6, hausemi hapa ningetaka kabila yetu ikuwe mingi. Hakuna mtu anasema mochari kabila yao imeonewa sio wengi ama ni wengi. Mi ningependa kusema hivi, mkitaka kujua, unajua kwa sababu pia hata Mungu akichagua watu wale watakufa anachagua randomly.
Anavuna.
Ukaenda kama mochari ya Kenyatta, uambiwe uhesabiwe maiti, uhesabu wale ambao wako hapo na uhesabu kikabila. Labda hivyo ndivyo tunafaa kugawa resources zetu. It is so natural. Lakini ikifika ni opportunities za life, hapo ndipo competition inatokea. Sikia watu wakisema sasa mimi kwetu lazima tuongezee, lazima ikue zaidi.
Je, tumeliingiza siasa swala hili?
Wacha nikwambie shida iliyoko sasa, na maana unasikia one man one vote one shilling imeamuka kuliko zaidi. Unajua wakati wa Mwai Kibaki primary education ilikuwa free. Uhuru akaendeleza ikakuwa tena free. Wakati sahi tumeanza kukosa capitation ya mashule,
Walimu wameanza kuitisha karo.
saa zile tulianza kusikia kwamba pesa zinaokotwa zaidi, zimekopwa zaidi, lakini hata za shule hazipatikani. Mimi sijui zinaenda wapi. Hapa ndipo shida imetokea juu sasa mzazi ameanza kuona mtoto amefukuzwa yuko nyumbani kwa sababu ya karo. Mzazi akitoka hapo, the next thing anakumbuka kuna MCA, kuna MP, anaenda kutafuta basari. Basari huchukuliwa wapi? In fact, the demand for bursary has never been this high. Imekuwa high wakati huu kwa sababu capitation ya shule ikikosa kwenda, walimu wanaitisha pesa. Walimu wakiitisha pesa inaleta pressure kwa mzazi. Mzazi anapeleka pressure kwa MP. MP na MCA anakuja, alikuwa amezoeana kupeana fomu 600, anakuta watu 4,000 wamengojea fomu za basari. Anapotea sasa, akienda bunge aseme nini? Kwangu watu ni wengi. Before you know, now you're talking one man, one vote, one shilling. Kwa sababu sasa pressure imetoka pale. Sisi tunahitaji serikali ambayo ni responsible, serikali ambayo inajali wananchi wake. Primary school education irudi bure, hii upuzi itaisha. Secondary school education irudi bure, ikuwe free for all. Mtoto wa maskini, mtoto wa tajiri, bora umeenda public school. Ni responsibility ya serikali kupeana. Na serikali, mimi huwa nasema hivi, mkiona hiyo ni too much, muone kwenyu nyinyi kupeana free primary na free secondary education ni too much. Mimi huwa nasema.